Jana niliona ndugu yangu mmoja anaitwa Felix alipost kuna timu inatafuta viungo wa kabaji, sijui ni timu gani, lakini niliona kuna timu baada ya kuanza pre-season imeanza kutafuta viungo wa kabaji. Nikatuliza kichwa vizuri, yes, nikatuliza kichwa vizuri, nikagundua shida yote nimeisababisha mimi.
Kwanza tu
Kitendo cha kuposti zile clip za Mohamed Doumbia, kitendo cha kupost clip za Balla Moussa Conte, kitendo cha kupost clip za Casemiro, ambao mwanzoni Casemiro mlikuwa mnamuona kama mtu wa kuvunja kuni au saidia fundi, lakini kwenye clip mmemuona kama Pedri hivi, anakuja kama Pedri hivi, yani anapokonya na anachezesha. Huyo ni kijana wa miaka 16 anafikisha 17. Umeelewa? Baadaye tumempost Moussa Balla Conte, anapopiga na mguu wa kulia ndivyo anapopiga na mguu wa kushoto. Yaani anaweza akahamisha mpira mita 30 kwenda upande wa kushoto, akachange mguu akahamisha mita 30 tena kwenda upande wa kulia. Tukapost clip ya Mohamed Doumbia anavyoweza kucontrol mpira na akazungusha mpira akiwa na watu watano wamemzunguka. Hapo nikapata majibu kwamba mimi ndio sababu ya timu nyingine kutamani sasa kuimarisha safu zao za viungo wa kabaji. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, sitaposti tena, nimekoma. Sababu nikimposti sasa Lassine Kouma, mtasikia pia na usajili wa magolikipa unaanza, kwamba tumejiridhisha kwamba magolikipa wetu hawatoshi kuidhibiti Yanga.
wazungumzia
Nikija kumposti vizuri sasa Celestine Ecua, hapo ndo mtasikia balaa zito. Si mmesikia juzi hapa kuna beki tatu alisaini mkataba wakavunja mkataba? Hapo sasa sijamposti winga wangu wa mpira Celestine Ecua, naweza nikavunja ajira za watu wengi sana. Kwa hiyo tumekubaliana tutulie sasa, timu iendelee kujiandaa, alafu iwe kama ni malaika tu wa kifo, yaani huwezi kujua anafananaje, anatokeaje, ana makali yapi mpaka utakapokutana naye.
Ali kuna mchezaji wao mmoja anaitwa Bajaba, jana amefanya interview, amesema anaitamani dabi.
Anaitwa nani?
Bajaba Mohamed Bajaber Mkenya.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mohamed
Okay.
amesema anaitamani dabi na anajua dabi ni kama ya mashemeji tu kule Kenya.
Amesema naitamani. Sasa mngemuelezea dabi ziko nyingi hapa Tanzania. Pengine anatamani dabi labda ya klabu yake na Azam.
Anataka na Yanga
Kuna dabi, of course, kuna dabi ya mshindi wa pili, kuna dabi ya mshindi wa tatu na wa nne, dabi ziko nyingi. Kwa hiyo labda ili niweze kumwelezea ningejua matamanio yake ni dabi ipi.
dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Anawatamani Mohamed Bajaber.
Huyo player anaitwa nani? Mbona kama jina yake mnaitamka kwa wasiwasi, hamjui? Anaitwa?
Mohamed Bajaber.
Hatari huyo.
Kenya huyo winga Starboy.
Huu msimu niwaambie ndugu zangu, huu msimu kwa sisi ambao tunajua mpira, kuna upigaji mkubwa sana umefanyika kwenye kipindi cha usajili. Kuna upigaji mkubwa sana, na fuatilieni vizuri sana watu ambao wamewekeza kwenye upigaji msimu huu wanawasingizia makocha kwamba huyu kaleta kocha, huyu kaleta kocha. Wakijiandaa ikifika Oktoba watimue hao makocha. Sisi tumefunga midomo yetu, tumetulia, na nimewaambia iwe kama ni malaika wa kifo. Sasa hivi utakuwa unatamba, unavimba, ukienda kitambaa cheupe unapanda juu ya meza, unakuwa na jeuri. Ila si ukikutana naye ndio utajua anafananaje. Kwa hiyo hata Yanga tumeificha. Siku mtakapokutana naye sasa mkamuona Celestine Ecua live, mkamuona Lassine Kouma live, mkamuona Mohamed Doumbia live, mkamuona Casemiro live, mkamuona Ninju live, mkamuona Offen Chikola the magician live, ndio siku mtakayojua kitu kinauma ndugu zangu. Subirini.
Kuna ile jezi ameivaa Mohamed Hussein kwenye
Yes. Sasa kuna kitu watu hawakukielewa. Sisi juzi hatukuzindua jezi, tulionyesha jezi zetu za mazoezi. Unajua ule haukuwa uzinduzi, ni training kit za kawaida tu ambazo hata last season tulipiga picha za training kit. Ni jezi ambazo wanatumia wachezaji kwenye mazoezi ya msimu unaofuatia, ni jezi ambazo wanatumia technical bench kwenye msimu unaofuatia. Kilichoshtua sasa, zile jezi mpaka zimekuwa story, ni jezi zinazofanana sasa ubora, zimezidi jezi ambazo zilizinduliwa na watu wakapakwa poda, picha zikaeditiwa vya kutosha, bado picha zimeonekana ni mbovu. Fuatilieni vizuri ndugu zanguni, jezi ya Yanga ya training kit imekuwa jezi bora kuliko jezi ambazo watu ilibidi wapakwe poda ili wazitambulishe. Sisi tumekwenda mazoezi, tumempa Dumbia, tumempa Efua, wamevaa, kila mtu kasema wow, kumbe ni jezi kali. Tumeanza kusumbuliwa kwamba jezi inauzwa wapi. Tunaambia ni training kit, ikifika wakati tutawaletea madukani. Lakini kama mmefuatilia vizuri, Mohamed Hussein alitumia casual. Zile ni casual. Tukitaka kusafiri, tukitaka kupumzika mahala, tuna set safari hii kama 20 hivi za kubadilika badilika. Na pale picha za Mohamed tumepost tatu tu, ana ile ya njano, kijani na nyeusi. Kuna nyingi zipo ambazo tutaendelea kuzipost. Kama kuna msimu, niwaambie, kama kuna msimu ubora wa jezi wa Yanga umekuwa mkubwa kwa factors nyingi, ni msimu huu unaokwenda kuanza. Ile jezi ya mazoezi itazameni vizuri, alafu mtakuja kupima sasa jezi ya msimu ikija kuzinduliwa, quality yake itakapokuwa inafanana.
Ali, kuna kitu wengi wanatamani kufahamu ikiwemo mimi. Sheria Ngowi imekuwa kufanya naye kazi kwa muda mrefu na amekuwa kufanya kazi kubwa sana.
Yes, sawa. Swali zuri.
Nini kimefanya mwache kufanya naye kazi?
Sijui kwanza kwa nini wewe swali lako unalielekea kwenye nini kimefanya, yaani kama kuna ugomvi umetokea au tulikunjana mashati. Sheria Ngowi ni mbunifu wa klabu na alikuwa na mkataba na klabu yetu kwenye kufanya kazi. Mkataba unapofika mwisho wa kufanya kazi kati ya Sheria Ngowi na klabu yetu, watu wanajadiliana na kijana akahitaji changamoto mpya. Mpaka niwe sasa free nikahitaji changamoto nyingine, na sisi tukaona tunahitaji kupata test ladha tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano kwamba bana, mimi nimefika mwisho hapa, naomba nikapata changamoto nyingine, na sisi tukaona tutafute sasa ladha nyingine, tukaagana. Kwa hiyo hapakuwa na purukushani, na sisi tunamtakia kila la heri Sheria Ngowi kwenye kazi zake anapoenda, na mbunifu mpya wa Yanga tutakuja kuwatambulishia ndugu zangu. Jezi ya msimu ya Yanga ikija ni hatari. Jezi iko tayari, unasema kupatikana mbunifu. Yaani jezi iko tayari, zimekuja sambamba na hizi za training kit.
Ya moto.
Tukija kutambulisha jezi sasa za msimu ambazo hazijawahi kutokea ndugu zangu, mtakuja kuona sasa kwenye upande wa ubora wa kitambaa chenyewe, color mixing ambazo zimewekwa pale, mtakuja kuona pia huyo mbunifu ambaye tumefanya naye kazi. Kwa hiyo kwenda subira tafadhali.
Mwenyekiti, kuhusu bwana mdogo Ninju, usajili wake, Azam amethibitisha kupeleka malalamiko TFF.
Malalamiko TFF.
Kwenu pengine mmepokea taarifa ya kulalamikiwa kutoka TFF au kwenu imekaaje?
Nimesikia hizo taarifa kwa Thabiti Zakaria na nikaenda kuuliza kwa mkurugenzi wetu wa mashindano kwa maana ya Ibrahim Samuel, tukaenda kwa CEO na ni kweli Ibrahim Mohamed, sorry bwana, nimechagua Ibrahim, tunao wawili. Mkurugenzi wetu wa mashindano Ibrahim Mohamed na CEO wakanithibitishia kweli Azam wamelalamika kuhusu mchezaji Ninju.